Mashindano ya mchujo ya kuchagua timu ya Kenya ambayo itashiriki mbio za kupokezana vijiti ya dunia mwaka huu yalingoa nanga hii leo jijini Nairobi, huku baadhi ya wanariadha wakirekodi matokeo tofauti. Katika mbio za mita 400 za wanaume, Boniface Mweresi alionyesha wapinzani wake kivumbi kwa kuibuka mshindi katika kitengo hicho. Collins Omae alimaliza wa pili huku Vincent Kosgei akichukua nafasi ya tatu. Katika fainali ya mita 200 ya wanaume, Mark Otieno alichukua nafasi ya kwanza huku Peter Mwai akiwa wa pili naye Ferdinand Manyala akachukua nafasi ya tatu. Kwenye mbio za mita 800 upande wa kina dada, Emily Cherotich aliibuka na ushindi mbele ya Mary Kuria na Josphine Chelanga.
Today's race was okay, actually executed the way it was, and hopefully hope to make time to go for the races coming ahead. Yeah, actually I'm planning to run the 3 and hopefully to qualify for the Bahamas and the World Championship early.
Event has been very, very colorful. We have been surprised of our athletes. They are really doing great. In fact, if I talk of part of my team, I have seen some of them, even they have registered their personal best. And it's something that is very encouraging.